Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na mara tena ninawakaribisha katika mafunzo haya siku ya leo. Tuendelee na mafunzo ambao hii ni sehemu ya pili katika safari ya wanandoa, na katika mafunzo haya ya safari ya wanandoa tunajifunza hali ya uumbaji wa Mungu alivyowaumba mwanamke na mwanaume na matarajio ya Mungu katika maisha ya watu wa ndoa, jinsi ambavyo Baba Mungu alivyokusudia tukaweze na kutenda sawasawa na andiko. Na leo hii katika sehemu ya pili tunazungumzia sifa za mwanamke aliyeumbwa na Mungu. Niliwaambia katika mafunzo ya kwanza ya kwamba mwanamke ndiye aliyeumbwa wa mwisho katika uumbaji wote, na basi uumbaji wa Mungu haukuwa umekamilika, ni kwa maana mwanamke hakuwa ameumbwa, na hivyo basi tunaona ya kwamba Mungu akamweka Adamu usingizi mzito na akaweza kumuumbia msaidizi, na si msaidizi tu, kama vile ilivyo katika andiko la Mungu Mwanzo ya kwamba alimtafutia msaidizi ama alimuumbia msaidizi wanayefanana naye. Hivyo basi sehemu ya pili ya sifa za mwanamke aliyeumbwa na Mungu, jueni ya kwamba mwanamke ni kweli ya kwamba uumbaji wa Mungu haukuwa umekamilika hadi pale Mungu alipomuumba mwanamke. Ni kwa maana neno la Bwana linasema kwamba mwanamke aliumbwa wa mwisho. Hii ni baada ya kuwa ameumba mbingu na nchi na vyote na kuumba mwanamume, basi ikaonekana kuna jambo limesalia, na basi likawa ni mwanamke. Basi Mungu na akamuumba mwanamke. Tukajua kwamba kupitia kwa neno ya kwamba mwanamke pamoja na kuwa aliumba wa mwisho katika uumbaji wote wa Mungu, neno la Bwana katika Petro wa kwanza 3:7, neno la Mungu kupitia kwa mtume sema kwamba nanyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, mkiwabeba, mkiwapenda, ili ya kwamba maombi yenu yasizuiliwe. Na tukaona ya kwamba pia kupitia kwa mtume Paulo barua yake kwa Waefeso 5:25, mtume Paulo ambaye ni mtume wa Yesu Kristo anaagiza ya kwamba kusema kwamba nanyi waume pendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Na tukaona ya kwamba ule udhaifu ambao Mungu anaozungumzia katika Petro wa kwanza 3:7 ya kwamba wake ni vyombo vidhaifu, basi huo udhaifu tukaona ya kwamba katika mafunzo ya kwanza ya kwamba mwanamke atakuwa ni mwenye nguvu kupitia kwa njia ya kumpenda, kama vile Mtume Paulo, mtume wa Yesu, anavyoangiza kuambia kwamba waume wapendeni wake zenu. Hivyo basi kwa kumpenda mke siku ya leo, we mume uliye katika ndoa, hiyo ni kweli ya kwamba mke atakuwa ni mtu wa kuheshimika. Ukimpenda mke siku ya leo, wewe uliye katika ndoa, ni kweli ya kwamba mke atakuwa ni mtu mke aliye na nguvu, kama vile andiko la Bwana linavyonena nasi siku ya leo. Mwanamke ni wa muhimu sana katika maisha ya mwanamume, na bila shaka nawaletea sehemu ya pili ya sifa za mwanamke aliyeumbwa na Mungu. Sifa za mwanamke aliyeumbwa na Mungu. Neno la Bwana, tuna sifa tano ambazo nitawaletea. Najua pengine kuna mambo mengi ambayo unaweza kuyataja kuhusu mwanamke, lakini leo hii katika mafunzo haya nawaletea sifa tano tu za mwanamke aliyeumbwa na Mungu. Sifa la kwanza, mwanamke ni msaidizi. Mwanamke ni msaidizi. Sifa la pili, mwanamke ni mzazi. Mzazi. Na sifa la tatu, mwanamke ni mlezi. Mwanamke ni mlezi. Hiyo ndio sifa la tatu. Na pia kuna sifa la nne ambao tunasema ya kwamba mwanamke ni mlinzi. Mwanamke ni mlinzi. Na tuna sifa lingine ambao tunasema mwanamke ni mjenzi.
Mwanamke aliyeumbwa na Mungu, mwanamke ni mlezi, ni mjezi. Sifa la tano, mwanamke ni mlezi. Hiyo ndiyo sifa la tano. Sifa tano ambazo tutazungumzia siku ya leo ambazo ni za mwanamke aliyeumbwa na Mungu. Katika sehemu ya pili, ni kweli ya kwamba mwanamke aliyeumbwa na Mungu ni mwenye sifa tele, lakini kwa leo, kwa nguvu za Mungu na uwezo wa Roho Mtakatifu aliye mwalimu, tutatazama hizi tano, tujue sifa hizi za mwanamke aliyeumbwa na Mungu ni za aina gani. Niliwapa mfano mwanzoni katika sehemu ya kwanza ya uumbaji wa mwanamke, nikawaeleza ya kwamba mwanamke pamoja na kuwa tuliumbwa na Mungu, mwanaume na mwanamke kwa sura ya Mungu, tuna majukumu ambao yanatofautiana katika mpangilio wa Mungu, ya kwamba mwanaume unaangizwa kwamba kumpenda mke, nawe mke unaangizwa na Mungu kumtii mume. Basi kila mtu ana nafasi, kila mtu ana angizo kutoka kwa Mungu. Na basi mfano wa vifaa hivi viwili ambavyo nimeshika kwa mikono, ya kwamba pamoja na kuwa zina muundo mmoja na zimetoka katika manufacturer mmoja, mbele za yule aliyetengeneza matumizi ni tofauti kwa lile nyingine. Kwa mfano utaambiwa hii pengine usitie maji yaliyo moto, ni kwa maana ile hali ya kutia maji yaliyo moto pengine haitakuwa linadumu katika yale matumizi. Na hivyo basi ndivyo ilivyo katika mbele za Mungu, pamoja na kuwa aliyetengeneza hizi vifaa viwili ameangiza akasema, hii tumia kwa jambo fulani na hii tumia kwa jambo lingine, japo kuwa muundo pengine utasema ya kwamba zinafanana, pengine matumizi ni sawa, lakini yule aliyeziunda kutoka kwa manufacturer kuna angizo ya kwamba hii tumia kwa njia ile na hii tumia kwa njia nyingine. Hivyo ndivyo mbele za Mungu, japo kuwa Mungu ameumba mwanamke na ameumba mume, tukiwa tunamfanana, kila mtu ana nafasi yake, kila mtu ana majukumu katika hali ya ndoa. Na hivyo basi siku ya leo tunaangalia sifa tano za mwanamke aliyeumbwa na Mungu. La kwanza tumesema mwanamke ni msaidizi. Katika sifa la kwanza la mwanamke aliyeumbwa na Mungu ni kweli ni msaidizi. Mwanzo 2:20, neno la Bwana ni wazi ya kwamba mwanamke ni msaidizi. Mwanzo 2:20. Adamu akawapa majina. Nitaurejelea mstari wa 18, hiyo ni katika Mwanzo 2. Nazungumzia sifa la kwanza la mwanamke aliyeumbwa na Mungu, na sifa la kwanza ni kwamba mwanamke ni msaidizi. Mwanzo 2:18, andiko la Bwana lasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kweli sifa la mwanamke aliyeumbwa na Mungu ni kwamba Mungu aliumba mwanamke kuwa msaidizi. Hiyo ndiyo sifa la kwanza ya uumbaji wa Mungu. Na kufanana huku, kwa mfano leo hii nikitafuta fundi wa kujenga, nikiwa fundi wa kujenga, haitakuwa na hekima kuenda kutafuta mtu wa kunisaidia kumtafuta fundi wa ngari, ni kwa maana haitawezekana, haitaendanisha na jinsi ambavyo ama usaidizi ambao ninaohitaji katika lile jambo. Hivyo ndivyo Mungu alivyotenda, ya kwamba alimuumbia msaidizi wanaofanana. Adamu akaumbiwa Hawa ambaye ni yule waliyefanana. Hivyo basi siku ya leo, sifa la kwanza katika uumbaji wa Mungu ni kweli kwamba mwanamke ni msaidizi, na sifa la pili ni mwanamke ni mzazi. Katika Mwanzo 1:28, mwanamke ni mzazi. Mwanzo 1:28, neno la Mungu lasema hivi: Mungu akawabariki Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha, mkatawala samaki wa baharini na ndege wa angani. Hivyo basi, sifa la pili la mwanamke aliyeumbwa na Mungu ni kweli ya kwamba mwanamke ni mzazi, na sifa la tatu ya mwanamke aliyeumbwa na Mungu ni kweli ni mlezi. Mwanamke ni mlezi. Katika Petro wa kwanza 3 mstari wa kwanza, katika Petro wa kwanza 3 na huo ambao ni mstari wa kwanza, neno la Mungu lasema hivi kupitia kwa mtume: kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wake wa wake zao pasipo lile neno. Hivyo basi mwanamke tunaona ya kwamba ni mlezi. Neno la Mungu lasema ya kwamba ikiwa mwanamke atakuwa mwenye mwenendo mzuri mbele za Bwana na mbele za watu, basi kwa matendo yake ya kupendeza, basi atawafuta wengi kuja katika Bwana pasipo lile neno. Hiyo basi siku ya leo mwanamke ni mlezi, ni kwa maana tumeona waume wengi ambao walikuwa na tabia ambazo hazikupendeza, lakini mara tu alipopata mke ambaye neno la Mungu lasema mwanamke aliyeumbwa na Mungu, basi naona ya kwamba tabia zao, mienendo yao ilibadilika, na leo hii tunapozungumza ni waume ambao wanategemewa katika jamii, wanaume ambao wanategemewa katika kanisa. Hivyo basi mwanamke ni mlezi, ni kwa maana tumeona wake ambao wamebadilisha maisha ya waume na saa hii ni waume ambao wanategemewa. Hiyo ni sifa la tatu, na sifa la nne ni kweli mwanamke ni mlinzi. Katika kitabu cha Yeremia 31, kitabu cha nabii Yeremia 31:22, maneno ya Mungu ndiyo haya 22, neno la Mungu lasema hivi: hata lini utatangatanga, ee mbidi mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Wewe mwanamke ni mlinzi katika maisha ya mume wako, si maisha tu haya ya mwilini, lakini ni maisha ya rohoni, ya kwamba utamlinda mume kupitia kwa imani ulio nayo. Ndio neno lasema ya kwamba utatangatanga hadi lini wewe uliye mbinti? Ni kwa maana hujachukua nafasi, hujachukua ile mamlaka uliyoumbwa na Mungu ya kwamba wewe ni mlinzi katika maisha ya mwanaume. Siku ya leo mwanamke ambaye amezoea kwenda magotini, mwanamke ambaye amezoea kuomba Mungu, kumwendea Mungu, basi atakuwa na nguvu na atakuwa mlezi wa mume wake pamoja na watoto katika hali ya maisha ya rohoni. Hiyo ni sifa ya nne ya kwamba mwanamke ni mlinzi. Na sifa la mwisho la tano ni kweli kwamba mwanamke ni mlezi, ni kwa maana ni mjezi samani. Sifa la mwisho ni kwamba mwanamke ni mjezi. Kwa nini mwanamke ni mjezi? Katika sifa la mwisho la tano ya kwamba mwanamke ni mjenzi, mwanamke ni mjenzi katika sifa la tano. Katika Mithali 14 mstari wa kwanza, Mithali 14 mstari wa kwanza, neno la Bwana sema hivi: kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Hivyo basi siku ya leo sifa za mwanamke aliyeumbwa na Mungu ni kweli ya kwamba wewe uliye na hekima mwanamke, ni kweli wewe ni mjenzi, na hivyo ndivyo Bwana alivyoagiza. Nasema ya kwamba mwanamke aliye na hekima atalijenga nyumba lake, bali aliye mpumbavu hubomoa kwa mikono yake. Sifa hizo tano. Sifa la kwanza ni kweli ya kwamba mwanamke ni msaidizi, na sifa la pili mwanamke ni mzazi, na sifa la tatu mwanamke ni mlezi, na sifa la nne mwanamke ni mlinzi, na sifa la tano mwanamke ni mjenzi. Hivyo basi hizo tano ni za mwanamke aliyeumbwa na Mungu.
Na mwanamke huyu aliye na sifa hizi tano na zingine ambazo nitawaletea baadaye ni mwanamke aliyemcha Mungu, ni mwanamke ambaye ana uzoefu wa kwenda magotini na kuliita jina la Bwana. Hivyo basi, wewe uliye mke, nakwambia kwamba wewe utakuwa mwanamke aliye na sifa wakati ule utakuwa na uzoefu, utampenda Mungu na kuzoea maisha ya kwenda magotini. Ni kwa maana tumeona kwamba mwanamke aliyeumbwa na Mungu ana sifa tano, ya kwamba ni mwanamke mtiifu, ni mwanamke anayemtii mume, na katika ile hali basi amekuwa ni mwanamke aliyeumbwa na Mungu na mwanamke ambaye amesifika na mwanamke ambao anaheshimika. Hiyo basi siku ya leo ni kweli ya kwamba mke ana nafasi kubwa katika hali ya nyumba yake, katika maisha ya rohoni ya mume wake na watoto. Ni kwa maana ni mke ambaye ana sifa nyingi kama ilivyo katika matarajio ya Mungu ya kwamba kuna sifa za mwanamke